Leo tunagawa zawadi kwa washindi wetu wa kampeni yetu ya Ndinga la Kishua. Tuna washindi 8 ambao kila mmoja anapata shilingi milioni 1 na washindi wawili wanapata vifaa kutoka HISENSE. Washindi hawa waliingia katika draw baada ya kufanya miamala ya Tigo Pesa kama kulipa bili, kufanya malipo ya serikali, kupokea pesa kutoka benki, kutuma pesa, kuchukua mkopo wa BUSTISHA. Katika kampeni hii mbali ya Ndinga la Kishua, kila wiki tutakuwa tunatoa milioni 1 kwa washindi 8 na washindi wawili vifaa vya HISENSE. Mwisho mwezi huu tuna milioni 5 kwa washindi 4. Mwisho wa kampeni tutatoa milioni 10 na 15. Na zawadi kubwa tulionayo pia ni Ndinga la Kishua.
Nilivyopigiwa sikuamini, lakini nilivyokuja hapa ndo nimeamini kabisa, ni wazi ni ukweli. Na nilikuwa siamini kama ni ukweli. Kwa nashukuru sana kwa kushinda milioni 1, nitaifanyia biashara.
Habari, nimefurahi nimeshinda milioni 1. Ni kweli, si kwamba ni maneno, lakini ni ukweli. Nilikuwa nafanya miamala, hata BUSTISHA nilikuwa naichukua sana tu. Nanunua luku, nafanya miamala, mimi ni mjasiriamali, nauza kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ile mtu analeta kuku, unafanya hivyo transactions za mara kwa mara. Hatimaye leo nimeibuka. Nitajiendeleza. Kwanza nusu nitafanya bata ya kumaliza mwaka, na nyingine nitaendeleza biashara yangu.
Kwa majina yangu naitwa Flora George. Nimefika hapa kuthibitisha kama ni kweli, maana sikuamini. Maana nilipigiwa simu, yani nilipata mshangao, nashukuru kwa kweli. Nilifanya miamala, mimi ni mjasiriamali tu mdogo, nilikuwa nafanya miamala kutuma na kufanya malipo ya serikali. Kwa kweli naenda vizuri, vile vilivyopo naenda kuvitoa.
Jina naitwa Chabi Osman Shabani, ni mshindi wa vitu vya HISENSE vifaa. Bana, nilipokea simu kutoka Tigo nikiwa na wenzangu, nikapewa taarifa ya kuwa nimeshinda hivi vitu. Mwanzoni watu niliokaa nao wote hawakuamini, wakawa wanaongelea kwamba oh, inawezekana sio kweli, labda unatapeliwa. Lakini leo nimekuja hapa na vitu hivi hapa na nimekabidhiwa. Kwa hiyo nimefurahi sana, kusema kweli, nimefurahi sana, nimekabidhiwa vitu vyangu na hivyo naondoka navyo nyumbani.